Kwa jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma ya maji, na eneo hili wana maji lakini sio ambayo miundombinu iliyoboreshwa. Kwa hiyo jukumu la wizara ni kuhakikisha kwamba hapa tunatekeleza mradi na tulishaainisha, na sehemu hii tulipo ni mahali ambapo tutachukua maji, ndio eneo ya chanzo. Baada ya hapo maji hayo yatapelekwa kupitia kwenye mabomba, yataingizwa kwenye matenki kwa ajili ya wananchi kuweza kutumia. Lakini kwa sababu yanatoka ziwani, kwa lazima kutakuwa na utaratibu wa kuhakikisha kwamba yanawekewa dawa kwa ajili ya kuua vijidudu, watu wanywe maji safi na salama. Katika mradi wowote ukitaka kutekeleza, lazima ujue ubora wa maji. Yaani kama yalivyo hapa, tujue kabla huyafikisha kwa mwananchi yakoje, na kama ni uhitaji wa madawa utaweka madawa kiasi gani. Muhimu sana katika usanifu wa miradiyamaji. Bahati nzuri Ziwa Victoria tunaitumia maeneo mengi, maji yake tunayatumia. Kwa hiyo tutakachofanya hapa ni kuhakikisha kwamba hakuna shughuli za kibinadamu ambazo zitapunguza wingi wa uchafuzi wa maji haya.
Kinachotekelezwa ni mwitikio wa serikali kwa kilio cha wananchi cha muda mrefu cha kukosa huduma ya maji. Wananchi wa Kemondo wamekuwa wana tatizo hilo sugu la kutokuwa na huduma ya uhakika ya maji safi na salama, na sasa serikali inaenda kutekeleza mradi huu ili kuweza kuwawezesha wapate maji safi na salama.
Mradi huu na utaweza kunufaisha watu wa kata ya Kemondo ambao kwa population iliyopo sasa hivi ni watu 19,280. Lakini pia katika maelezo ambayo tumepewa kwa upande wa kata Kemondo bado utasambaa kwa kata zingine ambazo ni kata ya Bujugo, kata ya Katerero, kata ya Kanyangereko na kata ya Maruku pamoja na kata za jirani za wilaya ya Muleba.